Ninyi mnamfahamu Fred Vunjabei. Fred Vunjabei ana kisa chake amewahi kutusimulia mtandaoni. Huyu bwana Fred Vunjabei ni mjasiriamali hapa mjini, ana maduka yake Vunjabei kila pahala, yako nchi nzima. Ni mtu amepiga hatua na wako wajasiriamali wengi wanamfuatilia, vijana. Sasa ana kisa chake kati ya yeye na rafiki yake anaitwa Frank Knowles, jina moja kama la Kimarekani hivi. Frank Knowles. Sasa wale wamesoma BCom nafikiri hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam, alafu baadaye wakawa wajasiriamali, biashara ya mtandaoni kama mawinga tu. Wakaenda Uchina siku moja kufunga mzigo. Frank Knowles alikuwa na milioni 6. Fred Vunjabei alikuwa na milioni 7. Lakini wakati huo aliyekuwa na duka ni Frank Knowles. Kwa akiwa Uchina, bwana Fred akaona kule mzigo wa China wataka mnunue kwa ujazi mkubwa, na milioni 6 na huyu 7 vipunje punje visingewezesha kupata mzigo wa kueleweka. Vunjabei akafanya jambo la kishujaa katika maisha ya urafiki na undugu na kufanikiwa kwenye biashara. Akamwambia Frank Knowles, sikiliza, hii milioni 7 chukua wewe kwa sababu una duka tayari, unganisha na ya kwako 6 zitakuwa milioni 13, funga mzigo twenzetu nyumbani. Frank Knowles akababaika, lakini akachukua, wakafanya funga mzigo, wakarudi nyumbani, mzigo wa milioni 13, wakarudi Bongo. Ndani ya miezi 6 Frank Knowles alikuwa ametengeneza faida ya kutosha kumpa fedha ya kuanzisha biashara Fred Vunjabei milioni 20 cash taslimu tufu, ndani ya miezi 6, sio miaka 10, ndani ya miezi 6 Frank Knowles anampa Fred Vunjabei 20 million, milioni 20 pop. Bro, naye kafunge mzigo. Nataka kusema nini? Milioni 13, milioni 13 ilibadilisha maisha ya Frank Knowles na Fred Vunjabei. Leo wanaitwa mamilionea kama sio mabilionea. Sasa sikiliza niwaambie kitu, nyinyi mnafanya mzaha na maisha. Hawa si hawa wanaofanya mikutano ya hadhara, hawa wanaofanya mikutano ya hadhara, wanatindinganya mambo, wanadanganya. Nataka nikupigie hesabu hapa. Bilioni 577 tukiwapatia watu wenye milioni wanaohitaji milioni 13 kubadilisha maisha yao. Nazungumzia biashara ndogo ndogo na za kati, kwa sababu duniani 97% ya chumi za dunia zinashikwa na wale watu wenye biashara ndogo sana, ndogo na ya kati. Kiingereza wanasema micro, small and medium enterprises. Sasa nipigie hesabu. Bilioni 577, bilioni zinahesabiwa hivi, napiga calculator iko hapa, nilikuwa nawaonyesha hapa, mnaona si ndivyo? Ndio, twende pamoja. Unaandika pap pap pap, hiyo inakuwa 500,000. Pap pap pap, hiyo inakuwa milioni 500. Pap pap pap, hii sasa inakuwa bilioni 577. Okay, bilioni 577. Basi kuna watu watakuwa wana zoom kamera, hii ni simu yangu hapa, acheni ujinga, umenielewa? Sasa nachukua hii naigawanya na milioni 13 ya Frank Knowles na Fred Vunjabei, milioni 13. Nasema sawa sawa. Unajua tafsiri yake inatisha, tafsiri yake inatisha. Unaona hii maana yake Kwa bilioni 577 tunaweza tukatengeneza Frank Knows na Fred Vunjabei wengine wapya 44,000 hapa Tanzania.